Kumbe kanisa linawaombea marehemu ili watakaswe endapo wanahitaji kutakaswa. Na hii ndiyo maana kanisa linatolea sadaka ya misa kwa ajili ya hawa ndugu zetu marehemu. Na sisi ambao bado tuko hai tunasali na kuwaombea marehemu kusudi nasi tupate matumaini ya uzima ujao mbinguni. Tunapoadhimisha misa hii kwa ajili ya marehemu masista wetu na dereva, tunaadhimisha na kuthamini zawadi ya maisha yao. Kwa kufanya hivyo, tunakiri kuwa maisha ni zawadi ya bure toka kwa Mwenyezi Mungu. Tunakiri pia kuwa tunao wajibu wa kutunza, kulinda na kuhifadhi uhai wetu sisi wenyewe, lakini na uhai wa watu wengine. Ajali za namna hii zinapotokea na kuua watu, tunasikitika, lakini tunaaswa tusiishie tu kulia na kusikitika, bali tuchukue pia hatua. Tuchukue hatua wote, watumiaji wa vyombo vya usalama, vyombo vya usafiri na pengine hata serikali, tunawaasa pale inapowezekana kuboresha miundombinu ili matukio ya namna hii yasijirudie na kuchukua maisha ya watu. Kwa maadhimisho haya tunawashukuru marehemu wetu kwamba wametimiza wajibu wao wakingali hai, wamefanya kazi za utume katika jamii zetu na wameishi imani yao. Kumbe tunapowashukuru kwa utume wao ndugu zetu, masista na wengine, tunakumbushwa nasi pia tungali hapa duniani kutimiza wajibu wetu kwa moyo wa upendo, kwa moyo wa kujituma. Na hivi tunaziishi hizo heri ambazo tumezisikia katika somo la Injili. Zinatufaa sisi wenyewe kwa uzima wa milele, lakini pia zinawafaa wale ambao tunawaacha hapa duniani endapo tunaitwa kwa Mwenyezi Mungu. Mfano, Ayubu alipatwa na magumu, aliomboleza, alisikitika kwa magumu hayo, lakini alisikitika kwa matumaini makubwa kwamba mtetezi wetu ni Mungu mwenyewe. Kumbe na sisi tunapokuwa katika majonzi haya tutumaini hivyo kwamba mtetezi wetu ni Mungu mwenyewe, na kama tunakufa basi tunaamkia katika uzima wa milele. Matukio haya yanapotupata, matukio ya misiba, tunajifunza kuwa watu wa mshikamano, kwamba kila mmoja anatimiza wajibu wake. Nilishuhudia tukio hili, ni kweli tukio lilikuwa baya mno la kushtukiza, lakini nashukuru kwa namna ya pekee wananzengo wa kijiji cha Karuruma walitoa ushirikiano mkubwa sana. Kulikuwa na hali ya utulivu, walisaidiana kwa namna nzuri sana pamoja na maaskari wetu. Hii inaonyesha upendo mkubwa na uwajibikaji mkubwa wa watu katika jamii. Kumbe na sisi tujitahidi kwa namna yoyote ile tunapokuwa katika hali ngumu za namna hii, kutiana moyo, kufarijiana, ili wakati huu mgumu upite na maisha yaendelee. Kwa wanangu, watoto, wanafunzi wa Bukumbi, tuendelee kujifunza hivyo hivyo katika maisha yetu na katika makuzi yetu, kwamba katika maisha kuna wakati tunapatwa na magumu. Tumuombe Mungu Roho Mtakatifu atujalie ujasiri wa kupokea magumu hayo, atujalie moyo wa kuyapokea kwa ujasiri na kuwaombea hawa wenzetu waliotutangulia, ili nao Waweze kutuombea endapo wanafika kwa Mwenyezi Mungu. Tuishi kwa mshikamano, tuishi kwa upendo, matukio ya namna hii yasitugawe hata mara moja. Kwa ndugu na jamaa waliopotelewa na ndugu zao, hivyo hivyo tuyapokee matukio haya kama Ayubu alivyopokea, kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anayetujalia uhai. Mungu alitoa, Mungu alitoa, na yeye mwenyewe ametoa, na jina lake lihimidiwe. Muombe Mungu Mwenyezi kwa imani na matumaini, ili tuweze kupokea tukio hili kwa moyo wa imani, kwa moyo wa ujasiri, na tuwaombee ili Mwenyezi Mungu awapokee kwake mbinguni.
Na kwa kweli nimekutana na hawa marehemu wetu tarehe 8 mwezi huu hapo Santa Dominic, tukala chakula pamoja, na uongo mbaya tukabusiana nao wote. Sikujua kama ilikuwa ni chakula cha mwisho kati yao na mimi, na hadi na busu la mwisho. Habari hii ya kufariki kwao kumenikuta mimi niko hapa kwenye matibabu, lakini basi ninaahidi kwamba ninaporudi Musoma baada ya tarehe 26 tutafanya mpango na tutaenda kusali misa ya pamoja hapo Butiama ambapo nyumba yao ipo. Mwenyezi Mungu awabariki sana, awape nguvu ya kustahimili tukio hili kwa moyo wa imani na matumaini. Raha ya milele uwape Bwana, wapumzike kwa amani.
Ndugu zangu wanafunzi na watumishi wote wa Bukumbi Sekondari na waumini wote, msiba huu kweli umekuwa wa kushtusha, lakini daima huwa tunasema ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Nashukuru serikali yetu na watu wote ambao walifika wa kwanza kabisa pale. Mapadri wetu walipopata habari wakafika pale, tayari mkuu wa wilaya ya Misungwi alikuwepo na vyombo vya usalama pia. Wote hao tunawashukuru sana. Tuzidi kuwaombea masista wetu, Mwenyezi Mungu awapokee mahali pema mbinguni. Tumuombee dereva wetu, alikuwa kijana mzuri, alikuwa dereva mzuri. Basi mambo ya Mungu nayo siku ya kutokea, basi yakitokea tunaweza tukawa na maneno mengi tofauti tofauti, lakini yote hayo ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Masista, poleni na watakia kila jema.
Aidha, kwa niaba ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tumie fursa hii kutoa salamu za pole nyingi sana. Kwanza kwa kanisa hili Katoliki, pili kwa masista ambao wameondokewa na rafiki zao, ndugu zao na viongozi wao, na kwa waumini wote wa Katoliki katika Jimbo Kuu la Mwanza. Tumesikitishwa sana na ajali hii, na ajali hii ilipotokea nilimwagiza mkuu wa wilaya, alifika eneo la tukio mapema kabisa na jeshi la polisi, na tulitimiza wajibu wetu. Kwa hiyo tunatoa pole nyingi sana kwa kanisa na kwa waumini wote, poleni sana.
Na kwa kuwa sisi tulikuwa pale karibu, tulishiriki mambo mengi kidogo, tukiongozwa na paroko wetu Father Ibengwe. Kwa hiyo bodi inatoa pole kwa kanisa pamoja na bodi yenyewe, kwa sababu aliyefariki mkuu wa shule ndiye alikuwa katibu wa bodi na mimi nikiwa mwenyekiti wao. Poleni sana.
Kwa niaba ya familia ya marehemu Boniface Peter Msonora, tunapenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mhashamu Baba Askofu Mkuu, Mhashamu Baba Askofu Msongazira kwa kutuongozea misa takatifu. Tunawashukuru masista wote wa Bukumbi, tunawashukuru watu wote walioshiriki katika tukio la marehemu lilipotokea kwa kusaidia ili kuweza kuokoa uhai wake. Tunawashukuru watawa wote pamoja na waumini wote. Tunasema Mungu awabariki sana. Hatuna cha kuwalipa, tutaendelea kuombeana. Kwa niaba ya familia ya Boniface tunapenda kuwakaribisha nyumbani kwake ambapo kutakuwa na mazishi kesho saa 8 kule Nyegezi, sehemu inaitwa Swea, parokia ya Nyegezi. Karibuni sana na Mungu awabariki.